Unaona aibu leo, mashallah, marembo ya China unayavaa, kwa huo mkorogo ulivyong'aa, umejichubua chubu, labda ushamba wangu ndo uloniponza. Ningeomba appointment ndo ungeongea, yani na dala zangu nilivyongojea, nikuone usoni tu umenishushua. Hivi ndo umesahau za upendo wangu, kisa usta. Hivi ndo umesahau za upendo wangu, kisa usta. Na jina sishangai, nilikosea. Umebadilisha, unaitwa queen wa mapenzi. Tabia ulaghai umezoea, kuwabadilisha wenye fedha mimshenzi. Nayakumbuka yale mapele na kukuna, umejisweka kwenye shuka, unaona aibu. Leo mashallah, marembo ya China unayavaa, kwa huo mkorogo ulivyong'aa, umejichubua chubu, labda ushamba wangu ndo uloniponza. Ningeomba appointment ndo ungeongea, yani na dala zangu nilivyongojea, nikuone usoni tu umenishushua. Hivi ndo umesahau za upendo wangu, kisa usta. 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 Nenda salama, oh mama nenda, nenda salama, nakuombea. Nenda salama, oh mama nenda, nenda salama.
Naitwa Modala, ninatoka kwa Abidadi, Abidadi Foundation, producer Abidadi ndio ambaye ananisupport kazi zangu na shughuli zangu za music. Na ni kweli ngoma hiyo mimi nilifanya muda mrefu, isipokuwa kutokana na mipangilio yangu ya kazi na ubize wa masomo ambao ulikuwa kwamba nimebanwa, sikuweza kuirelease ngoma hiyo. Na wakati nafanya hiyo ngoma nilifanya ngoma mbili kwa pamoja, ambayo moja ilitoka lakini kutokana na ubize hatukuweza kuisukuma na kufika katika level ambayo tuli expect ifike, na watu wanaifahamu, inaitwa Niamini na inachezwa clubs mpaka kesho ninavyozungumza. Kifupi, connection ya hiyo nyimbo kutoka hapa studio si kwamba Abidadi alivujisha au Abidadi amempa Ommy Dimpoz, hapana. Isipokuwa hiyo ngoma mimi nilifanya verse moja. Baada ya kufanya verse moja pamoja na chorus, kwa feeling zangu na beat ilikuwa feeling ya Abidadi. Baadaye alikuja akaisikia Loli, akaipenda ngoma, akataka naye kuchangia chochote, kwa maana yeye ni mtunzi, watu wanamfahamu. Akataka kuchangia chochote kwamba naye akamalizie kuitunga ngoma ili tupate kitu kizuri, kwa lengo la kunisaidia mimi kama msanii chipukizi, ili angalau niweze kufikia stage ambayo na wasanii wengine wamefika. Kwa hivyo Abi hakusita, kwa kuwa wanaaminiana na wameshakutana kwenye kazi mbalimbali, akaweza kumpatia data ya ngoma hiyo Cheche. Lakini maajabu ni kwamba ngoma hiyo amekwenda kumpa mtu mwingine, na leo tumeisikia imetambulishwa kabisa exclusive kwamba ni ngoma ya mtu mwingine, kitu ambacho si haki na si sawa, na ndicho kitu ambacho tunakikemea kwa sababu ni kitendo cha kuvunjana moyo na kukatishana tamaa kwa wale ambao tunapambana na sisi angalau tufike stage fulani ambayo wao wenzetu pia wamefika. Kwa hivyo kifupi ni hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Hivi ndo umesahau za upendo wangu kisa usta? Hivi ndo umesahau za upendo
Stori zote kali tucheki kwenye mitandao yetu.